Ngoja, sio hivi. Hapo nimedanganya. Ngoja nijaribu tena. Yoyo. Nimeipatia.
We, naijua hiyo.
Wifi, ndo nini sasa ulichokifanya? Kitendo cha kutoka dakika 2 kwenda kutafuta chungu na kuja na kuta umeshanitoroka. Wifi, unataka nifanye nini? Nagombana na kaka yangu kwa sababu yako. Simsikilizi kwa chochote. Nahangaika kwa mitaani. Naulizia waganga ili waweze kukusaidia wewe. Ina maana yote hayo huoni? Unataka nikufanyie nini lakini? Nakupeleka kwa mganga akusaidie wewe. Kwa matatizo yako wewe. Kwa lengo la kukuokoa wewe na hicho kiumbe chako kilichopo tumboni. Nifanye nini mimi? Kiukweli nimechoka. Nimechoka, nimechoka. Unanikatisha tamaa kukusaidia wewe.
Una haki ya kulalamika wifi, ila naomba ukae chini nikuelezee.
Sema.
Naomba nisamehe sana wifi yangu, wala haikuwa dhumuni yangu kukuacha pale peke yako, ila ulipotoka tu na mganga alitoka, alienda kutafuta dawa. Muda mchache baada ya kutoka mganga, yule mtu ambaye ananisaidiaga alikuja akaniambia lile eneo halikuwa sahihi kwangu, akanitaka tuondoke. Nilimkatalia sana, lakini kama unavyojua hali yangu hivi, sikuweza kumkatalia. Na ukiangalia yule ni mtu ambaye siku zote huwa ananisaidia, ilibidi nikubali, ndio nikaondoka naye. Lakini mpaka sasa mimi mwenyewe najiuliza, ni kweli pale palikuwa sio salama au hakutaka nitibiwe? Lakini naomba nikuombe kitu kingine, naomba nisaidie kwenda kwa yule mganga, huenda zile dawa amezipata, bado nazihitaji sana. Kama unavyoona hali yangu bado sio nzuri, nakuomba sana unisaidie.
Kiukweli hapo sidhani kama itawezekana. Kwa sababu mtu kapoteza muda wake kwa sababu ya kukusaidia wewe. Lakini anaenda kutafuta dawa, anarudi hakukuti. Anaona tu kama vile tunampotezea muda, yani hatumwamini. Ndio maana kaja akakosa. Na mimi sasa hivi nikienda namwambia nini sasa?
Akilimali, ni bora tumekutana, maana mguu ulikuwa unaelekea kwako. Unajua, ninaomba kwanza unisamehe kwa sababu nilikuja kumchukua pale yule mgonjwa wako bila idhini yako, lakini baada ya kugundua kwamba kuna watu wabaya wanamuinda na wewe pia haupo, ulienda kutafuta dawa. Nilipoangalia kwenye sentimita zangu kwenye darubini, nikagundua kuna adui anamuinda, na mimi bila kwenda kumtoa pale, yule mama alikuwa anauliwa, maana wanatafuta sana kile kiumbe kilichoko tumboni. Kwa naomba uwe na amani, mganga Akilimali.
Awali ya yote, mimi tayari nimeshakusamehe tangu mwanzo, lakini pia nashukuru sana kukufahamu Mwanji. Kwa hiyo kuanzia sasa uwe na amani kabisa, na nipende tu kukusihi na kukuomba sana na kukuhakikishia kwamba mgonjwa wako atapona tu.
Basi mimi nashukuru sana mganga Akilimali. Nachoweza kukuomba ni kitu kimoja, endelea kuwa na moyo wa kujitoa, moyo wa kusaidia wengine wenye shida, wenye matatizo. Waganga wenyewe, waganga wanajiita waganga feki, wanatafuta viumbe vya watu, wanaua watu bila sababu. Mimi nakushukuru, Mungu akubariki. Tutaonana wakati mwingine.
Nashukuru sana Mwanji Boy kwa kuendelea kunishauri na kunitia moyo.
Karibu ndani ya moyo wangu.
Nimetokea kupenda sana. Pia nahitaji kuwa na wewe. Nahitaji uwe mume wangu. Cause nina ndoto tangia niko mdogo niolewe na mganga ambaye atanisaidia, atanilinda. Nimeona wewe ni mtu sahihi kwangu. Kwa kama hutojali, naomba unipe nafasi.
Sawa ulilosema. Lakini mimi wanawake sio michongo yangu. Mimi michongo yangu ni kuhakikisha natibu watu wanarudi katika hali yao ya kawaida. Nasaidia watu wanapona. Sasa kwa hiki unachoniambia ni vitu viwili tofauti kabisa katika maisha yangu.
Kwa unataka kuniambia sikuvutii? Sikuvutii kabisa? Au mimi mbaya?
Sijamaanisha hivyo. Kuvutia unavutia sana. Tena we ni mrembo ambaye nimetokea kuvutiwa na vitu vingi. Macho, mdomo, masikio. Yaani uko vizuri kila sehemu. Unavutia sana. Na zaidi kwenye vitu anavyovipenda Harmonize, yani zigo. Wo wo wo. Eh? Na nikiangalia katika warembo hapa nchini kwetu Tanzania, unaweza ukawa wa pili au watatu. Kwa hiyo nikuahidi tu kwamba ngoja nikaiulizia mizimu, ikisaini tutakuwa pamoja. Na ningeomba tu mizimu isiende kugoma, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nimeiva kabisa, sina ubishi.
Basi sawa. Naomba nifikirie.
Mimi nadhani hapa ili mgonjwa aweze kupona ni mpaka aweze kumleta kwangu siku 3. Na hapo sasa huyo mgonjwa kwa wale wote ambao wanamchokora, basi mimi ndo nitakuwa mtu wa kwanza kumtibu. Au unaonaje hapo?
Siku 3? Kiukweli sidhani kama hilo litawezekana. Kwa sababu kakaangu hawezi kumruhusu wifi alale nje na nyumbani siku zote hizo. Ukiachana tu na hilo, kakaangu ni mtu ambaye haamini kabisa mambo ya kishirikina. Ni mtu ambaye haamini kabisa mambo ya waganga. Kwa hiyo itakuwa ngumu sana.
Ili mgonjwa aweze kupona ni mpaka mlete kwangu siku 3. Na kitu kingine, kabla jua lijazama na mbala mwezi kutoweka, muweze kumleta kwangu haraka iwezekanavyo.
Sawa, tafanya kila niwezalo kwa ajili ya kutafuta mbinu ya kumtoa wifi nyumbani, kwa sababu imani yangu yote mimi ipo kwenu.
Kibangule hapo.
Kaka samani,
Bila samani.
habari?
Salama, habari yako?
Salama.
Ina maana huu ndo Mwanji? Mbona kaka kazidi utaila? Hamna bana, itakuwa nimemfananisha, sio wewe.
Nahisi nimekufananisha samani.
Huyo mtu nimefanana naye.
Kuna mtu nimekufananisha naye samani lakini.
Ah.
Kwa hiyo sijafanana naye, sio mimi. Ah. Basi sawa. Uwe na siku njema.
Nimekuita ili tuweze kuzungumza. Wewe na Jobo kuna mchezo mnaofanya. Naona kuna kitu mnataka kunizunguka nyinyi. Sasa basi, katika maisha yangu huwa sipendi mtu msaliti. Katika ule mchongo ambao tulikuwa tumeutengeneza wa kile kiumbe kile, nyinyi kuna game nataka mlifanye. Maana mambo yenu yote mnayoyafanya kwangu yapo hapa kwenye kiganja. Hakuna nisichokijua. Kwa hiyo kama mnajidanganya kwamba sifahamu, nimeshaipata ramani yote. Kama nilivyokuambia, nyinyi mpo kwenye kiganja changu. Kwa hiyo kila mnachokifanya mimi najua. Sasa angalieni sana.
Ni kwa nini umesema hivyo kiongozi wangu wa maana? Na bila shaka unafahamu mimi ni kijana wako ambaye nafanya kazi kwa kujituma. Na ni nani huyo anayeleta taarifa chafu kama hizo ili tuweze kumfyokora?
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Nyinyi mnapoamkia, mimi ndipo napolala, na mnapolala nyinyi ndipo mimi naamkia. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa vile mmejifanya nyinyi ndo Mayuda, mimi ni Petro. Nitawafyeka masikio yenu, na muda sio mrefu mtakuja kujionea. Sasa kuna mchongo mmoja nimegundua inatakiwa tuufanye.
Kuna mpango? Na ni mpango gani huo?
Mizimu ya mababu na mabibi, tuko chini yenu hapa, tumekuja kuomba msaada kwa sababu kuna jambo tunataka tulifanye, lakini jambo letu limekuwa ni changamoto kubwa. Kila tukitengeneza mbinu, kuna mtu anazuia. Kila tukitengeneza njia, kuna mtu anazuia. Sasa tumekuja hapa ili tuwaombe muweze kutusaidia tuweze kumuua huyo mtu ambaye anaitwa Mwanji. Popote mlipo, kama mnanisikia, tuko chini yenu hapa, tunahitaji msaada ili tukafanikishe swala letu.
Bambarangwe, Bambarangwe. Ni kweli kama alivyosema kiongozi wangu wa maana kabisa. Sisi tunafanya mpango lakini kuna mpuza na kuja na haribu. Yaani tunajitahidi kwa nguvu zote lakini sijui mpuza na nguvu gani. Yaani anakuja na tuharibia. Sasa sisi tumekuja hapa ili muweze kutusaidia nyie mababu zetu, mtupe dawa ili tuweze kumwangamiza huyu na tuweze kufanikiwa kukipata kile kitoto kichanga, maana ndiyo mpango wetu. Bambarangwe, Bambarangwe.
Ngoja. Wanakimbia kimbi. Wanasema wanasema. Hivi nyinyi mna akili kweli? Akili zenu zinafanya kazi vizuri eh? Yaani mnakuja nyumbani kwangu kuomba kumuua baba mwenye nyumba. Hivi mna akili? Mna akili, mna matope. Sema nyinyi mna roho ngumu. Yaani kila siku nawaambia hamuwezi, hamtaweza, mnahangaika hangaika kama mataira, kama hamna akili sawa sawa. Sasa hawa nabidi niwabadilishie kicheko, naanze kucheka kama Harmonize akiwa anaimba nyimbo zake. Hivi anachekaje? Ngoja nione. Ngoja, sio hivi. Hapo nimedanganya. Ngoja nijaribu tena. Yoyo. Nimeipatia, ngoja nirudie tena. Ngoja.
Yo yo. Watanikoma, watanikoma, watanikoma.